Mnyeti adaiwa
Mnyeti adaiwa kumtwanga mtu.
Sio
Kamtwanga nani?
Hebu
Masumbwi.
Oho.
tuanganeni hapo alafu. Si tunataka tuone
Mimi na mjomba wangu hatuwezi kufanya hivyo vitu.
Kanuni, kanuni, kanuni,
Na ukitwanga
Kanuni.
kanuni za kazi
lazima usagike.
We.
Ni Masumbwi au ni Masumbwi au kamtwangaje?
kwa mujibu wa sikiliza sasa.
Unajua
Sikiliza sasa.
Misungwi, shughuli imetokea Misungwi.
Ni mbunge wa Misungwi, mkuu wa mkoa wilaya ya Arumeru wa zamani, mmiliki wa Gwambina.
kamtwanga
Hizo sifa zake.
Hizo ndio sifa zake. Sikiliza sasa.
Sifa zake.
Na wamemtoa hapa picha yenye ngeu. Yaani picha zote za Mnyeti wametafuta yenye ngeu.
Si anayo.
Ipo hapo. Bwana mbunge wa Misungwi mkoani Mwanza, Alexander Mnyeti ameingia katika kashfa kwa kumshambulia kwa kipigo Daudi Kasubi mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Masawe, kata ya Misungwi wilayani hapo baada ya kudai ujira aliyofanyia kazi ya ujenzi.
Naam, mtoibu. Ndio. Mnyeti.
Lipa cha hela ya watu.
Sasa mtu anadai haki yake anatwangwa kweli?
Nilipozungumzia picha hapa ndani kuna picha nyingine ya Mnyeti.
Unanidaije?
Hii hapa.
Hizo hapo.
Mbona hii haionekani ile nani ngeu? Ila jamani, kweli.
Mungu anaona, Mungu anaona.
Kwa kweli. Kwa hiyo Mnyeti,
Sasa bwana kitendo kamtwanga bwana Daudi Kasubi akidai ujira wa kazi yake ya ujenzi. Sasa kitendo hicho cha Mnyeti kujichukulia sijajua.
kwani Mnyeti mwenyewe anasemaje?
Kitendo hicho cha Mnyeti kujichukulia sheria mkononi na kumshambulia Kasubi ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 240 cha kanuni ya adhabu sura ya namba 16 ya mwaka 2002, ambapo akishtakiwa na kutiwa hatiani anaweza kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela.
Hebu tuchukulie mimi ndio Mnyeti.
Wewe na nani acha?
We, njoo.
Hapana.
Njoo, njoo mjomba.
Haiwezi kuwa bwana, haiwezi.
Nyi wote kibaba.
Sikutwangi mjomba, njoo, njoo, njoo.
Upigwi nenda.
Nenda bwana wewe.
Wewe acha uoga.
Njoo mjomba, sikutwangi.
Wewe Orest unaogopa nini wewe?
Njoo, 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 njoo.
Hapa hawezi kutwanga.
Yaani mjomba, bwana Wesi, njoo.
Kutwanga inatakiwa watu ambao
Wewe chukulia ndo mimi Mnyeti umekuja kudai ujira wako sasa. Ushajenga.
Upigwi.
Ushajenga.
Mheshimiwa, nimemaliza kazi. Nimemaliza kazi.
Kwa hiyo
Naomba malipo. Unilipe hela yangu.
unajua wewe ni msumbufu sana.
Hapana mheshimiwa, si kazi nimemaliza.
Wewe ni msumbufu sana. Wewe uone na kazi nyingine.
Nimemaliza kazi mheshimiwa.
Wewe uone na kazi nyingine. Unajua, sikiliza.
Mheshimiwa!
Ngoja, sikiliza. Sawa.
Mheshimiwa.
Mimi mambo ya kunifuatafuata wakati na kazi kwa kiasi gani unachodai?
200,000 tu.
kamua sasa huyo mzee.
Kwa huyu hapa alopigwa huku ana mwili wako.
Mpe tu. Lakini unajua
Hata mheshimiwa si hela yangu unanilipa.
Lakini Mnyeti mwenyewe
Maana
yaani
anasemaje?
umemchachafya mpaka kifungo cha shati kimefunguka.
ili
Kweli hali ilikuwa nzito.
sakata kwa sababu
Maana tumsikize na Mnyeti.
Kweli.
ili sakata Mnyeti alichokuwa anadokeza ni kwamba pale kuna siasa za ubunge wa jimbo la Misungwi.
Na ndio kipindi chake sasa hivi.
Kwa hiyo akamtaja mtu anaitwa Charles Kitwanga aliyekuwa mbunge wa zamani pale Misungwi, kwamba Kitwanga
Kitwanga yule
Kitwanga.
Ndio kamtuma asimlipe kijana.
ndo injinia wa huu ugomvi, na yeye anasema sababu ni kwa sababu huyu kijana aliongea kwenye chama afu alivyoenda polisi akabadili badili maelezo.
wa huo ugomvi.
Kwa hiyo anatumiwa kwa madai sasa ya Mnyeti ni kwamba anatumiwa na mtu anaitwa Charles Kitwanga.
Sawa, Kitwanga na yeye Mnyeti katwanga.
Kurasa za magazeti.